Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Na bado tunaendelea kupiga story na wananchi hapa, mashabiki wa Young Africans, lakini kama kuna mtani pia hakatazwi kuongea kwa sababu tunaongelea soka kiujumla. Mwananchi unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel Dismas.
Ezekiel, tazama Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa. Wewe ni mwananchi, leo imani yako kubwa iko wapi?
Mi imani kubwa, yani nashukuru sana kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Yani licha na kikosi tunajiamini kwanza. Unaona bana, yani tunavyojiamini licha na tumepoteza mechi mbili, lakini sisi kama wanachama tunajua mpira uweze kuucheza bila kupoteza. Hata hao wa Ulaya wote wamepoteza, UEFA nini, wakubwa wakubwa wote wamepotea. Lakini acha hawa wanaoshangilia, acha washangilie. Lakini sisi tutakapo, na ndio maana unakuta kwamba tukikutana nao tu, yani wanajishtukia sana, tunawapiga nyingi.
Nazungumzia watani zenu Simba Sports
Ndio maana yake, kwa sababu hata hapa walipofikia shirikisho, ukumbuke kwamba chama ndo aliwapeleka kwenye sehemu hii, lakini walikuwa hawafiki pale.
ambaye sasa hivi yuko wapi huyo Chama?
Yuko kwa wananchi na tumempokea vizuri na anafanya vizuri zaidi ya pale. Unaona bana?
Chama ndo aliwapeleka shirikisho.
Ndio maana yake mechi zote mbili zote pacha.
Wao wanasema kwamba shirikisho wamefeli, na maana Chama aliwafelisha.
Hata sisi tulifika shirikisho wakawa wanasema kwamba tumefeli. Sasa wao wamefika wakawa wanasema kwamba wao ni wakubwa, au ni ukubwa wa namna gani? Sisi hatuelewi. Kwa nini ujipe ukubwa na wakati hata CV yako ni ndogo? CV ni ndogo, utafika. Yani kwanza ukitaka kujua mkubwa ni yule ambao kwanza amechukua makombe mengi, sawa, katika taifa lake. Sawa bana. Ukumbuke na kukumbusha 2013 Simba alikuwa nafasi ya ngapi? Ya nne. Ya ngapi? Ya nne. Sawa. Huyu Mbeya City alikuwa nafasi ya tatu ligi kuu 2013, ila hilo hawalitambui kwa sasa hivi. Na sasa hivi tena wameshakuwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Toka Yanga hata kama ilikuwa ilivyokuwa mbovu, umeshawahi kushuhudia Yanga anakuwa nafasi ya tatu ama ya nne?
Hajai kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu.
Na pia kuna miaka sisi ambao tumemsaidia yeye, yani ili kutokana kwamba tulikuwa kama marafiki, yani ndio kama huu utani, walikuwa ashuke daraja.
Wana Simba hataki kusikia hivyo. Wana Simba hataki kusikia. Hebu waambie vizuri ilikuwaje?
Walikuwa ashuke daraja. Sawa? Sasa nakwambia kama jinsi ambavyo tuliwaambia kwamba tulifika fainali shirikisho, na msimu huu ndio hivyo hivyo.
Kwenye mliwasaidia Simba asishuke daraja.
Ndio yeye kutokana na utaifa kwamba zile kwamba waliangalia kwamba timu mbili zile zikifa, saa nyingine biashara za watu, matangazo ya watu yatakufa kutokana kwamba zina mvuto kuliko timu zingine. Ndio kama manake hivyo. Lakini kwa sasa hivi sio utani, sasa hivi ni uadui. Unaona bana? Labda na ndio maana tumesema kwamba sasa hivi utani, yani utani ama dabi tunapokuwa tunakutana, ndio maana tumegeuza Simba ni maadui. Ila utani nani dabi ni sisi labda na Azam.
Simba anauliza ni sababu ipi imemuondoa Gamondi Young Africa?
Hilo sio la kuuliza, kwa sababu mwalimu anakuja kufundisha kwa ajili ya nini? Hawezi kukaa moja kwa moja. Kwanza yule alikuwa amechukua mkataba mfupi, sawa bana, huwezi kujua kwamba aliamua nini ndani ya maisha yake. Saa nyingine kuna sehemu nyingine ambayo alipata akaona kwamba hapa ngoja nisitishe mkataba wangu niende sehemu ile. Unaona, hata Nabi aliondoka wakafurahi. Lakini alivyokuja huyu Gamondi amefanyaje? Karibuni vikombe vitatu ametupa. Kwanza ligi kuu, FA, ngao ya jamii. Sawa bana, na hiyo ngao ya jamii hiyo kaenda kulia yule yule aliyoenda kuwashangilia wenzake huko. Kaungana nao. Na chopa ilikuja hapo hapo kuleta vikombe pale. Hawajai kuwa na historia kama hiyo. Kwa hiyo tulikuwa kama nani? Real Madrid. Unaona bana, kama unakumbuka. Walikasirika sana. Unaona, walikasirika sana kutoka
Wanasema sasa hivi amekuja Ramovic. Wao hawaogopi kwa sababu Gamondi alikuwa anawatisha na afunga mpaka goli 5.
yani unajua mpaka sasa hivi Yaani huko mitaani kama watu wanasikiliza mitaani wasikie tu. Na huyo sio mshabiki. Sawa bana, mshabiki hawezi akaiponda timu yake hata kama inaharibu. Sawa bana. Sisi kama unakumbuka Nabi tulimchukua kutokea Emirek ya Sudani akiwa sio mzuri, amefukuzwa. Lakini amekuja hapa, watu wamekaa naye, kapanga kikosi, tumepata ubingwa. Sawa bana. Na alipotupeleka ni pazuri, kwa maana hata Gamondi ameondoka, wala hatumdai na wala hatudai, kwa sababu katupa manufaa. Kwa hiyo hata huyu ingawaji wanasema kwamba hana CV. Sawa bana. Sawa, sisi tunachukua makocha ambao hawana CV, lakini sasa pale anapokuja anakutana na kikosi bora, wale wale, yani akishawapanga mbona watamkataa?
Neno la mwisho unawaambiaje wananchi?
Yani inatakiwa tutulize pressure, kwa sababu waliokuwepo wengi sana yani wana pressure. Mimi kwangu mimi sina pressure. Sawa bana. Yani tusipapalike sana, inatakiwa tutulie na timu yetu nini, tuangalie kwamba viongozi wanafanya nini, kile wanachotuambia tufanye tunafanya, ili tuweze kufika mbali. Kwa sababu tunapokuwa tumekosea kidogo, sio kwamba unapokuwa umekosea kwamba ndo uende ukaharibu kabisa. Tafakari kwanza, je, nimekoseaje pale? Unakaa chini, ukishakaa chini nini, unatafakari nimekoseaje, unarekebisha yale makosa yako, hayawezi kujirudia tena. Na bahati nzuri tumelijua mapema kuliko kulijua mwishoni. Sawa bana. Na ndio maana tunasema kwamba msimu huu yani wale wanarudi tena pale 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 pale, kwa sababu tutakapokutana nao ndio wataenda kuwashangilia hata hao wengine sasa wasije wakaandamana. Hapo tumewafunga goli moja, anataka kuhamia Burundi. Unaona? Na walisema kwamba hawa marefali tunataka kuwanunulia sanda. Baada ya watu kuwatengenezea michongo ya kwenda kushinda shinda zile mechi ili mradi wakae sawa, wamesahau yale waliopitia. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tabu iko pale pale. Sio kwa kuwa tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam kwamba sisi ndo tumeshuka. Kilichotushusha mjomba ni kutokana na majeraha ambayo tulikuwa nao, lakini sio kwamba hao bila majeraha kwamba ungefua dafu. Nadhani Azam mwenyewe wakati anakula goli 4 pale, sio kwamba nafurahi. Wametufunga goli moja, goli la Feitoto, kakata viuno, matokeo yake anakosa kombe. Hapa tena hivyo hivyo, kafanya vile vile kama alivyofanya Zanzibar, hata medali hakuvaa. Unaona bana? Sasa tunawataka tena. Wametuweza pale ambapo sisi tuliposhindwa, basi tunawapongeza sana, lakini tutakutana nao tena kwa mara ya pili, tutaangalia ngoma inaishaje.
Sasa mimi nikushukuru sana mwananchi.
Asante sana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.